Fresh. Bwana, tuko na mtoto wa mzee Kikala, Last Born.
Ya last born wa Mzee Kikala.
Ila mtoto wa kiume ukiitwa Last Born kama yoge inakera.
Ah, haiwezi kukela, kawaida tu. Si mtoto wa mwisho ila kizungu tu tena kwa last born.
Lakini hujatokea katika familia ya Kishua.
Hapana, familia yetu kama unavyoona Uswahili ndo tulikozaliwa huko. Yes.
Unajisikiaje kuzaliwa familia moja na ndugu zako ambao ni mcharuko kweli kweli, yani vuta picha ndio ingekuwa ndo familia yako ile umezaliwa nayo kihalisia ungeweza kuishi nayo?
Kiuhalisia tayari ukishakuwa na unasaba na watu ukizaliwa nao, hata kama ingekuwa ni kiuhalisia huwezi kuwakataa ndugu zako. Ila tu ni kwamba hautajisikia furaha labda na kujifeel proud kwa sababu ya matendo na namna ambavyo wao wanaishi. Lakini tayari unakuwa ushakuwa ndugu zako, kwa hiyo huwezi kuwakataa na huna namna. Ndio tayari ushazaliwa kwenye familia ya Kikala, utafanyaje? Yeah.
Okay. Kwanza hongera pia, wewe ni miongoni mwa waigizaji ambao sasa hivi wanafanya wonders in general. Nafikiri unajua hizo sifa watu ambazo wanazokupa. How do you feel kuna watu wanakutrust sasa hivi? Wanasema yes, tuna waigizaji bora, huna akiwemo pia.
Mimi naamini wakati wa Mwenyezi Mungu ndo wakati sahihi kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni feeling nzuri, lakini hazinifanyi nikavimba kichwa, na imani nitaendelea kufanya kitu kizuri na kazi nzuri ili niendelee kuwa hapa nilipo na nisogee mbele zaidi, kwa sababu sometimes waigizaji sisi unapofika kwenye piki kama hii pengine labda unabweteka na kuona kwamba huna ulichobakiza, lakini kwangu inakuwa iko tofauti. Naichukulia kama chachu, kama sehemu ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Hakuna ugumu ambao unaopata kuigiza kwenye Kombolela, familia kama hizi za Kiswahili Swahili?
Hakuna ugumu wote ule kwa sababu mimi ni msanii, na unapokuwa msanii unaweza ukafanya kitu chochote kile kulingana na script ambayo umepewa. Kwa hiyo kwangu mimi sioni ugumu wa aina yoyote ambao naupata kwenye kazi yangu. Yeah.
Unaona ni kawaida tu.
Sioni kawaida, lakini ni sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo kila ninachokifanya kiko ndani ya uwezo wangu mimi. Yeah, kwa hiyo sioni kama ni changamoto kusema labda kufanya kazi na familia kama hii au na Uswahili ninaokutana nao, lakini nachukua ni sehemu ya kazi yangu mimi. Yeah.
Ndugu yako, brother yako nani?
Kobisi.
Kobix.
Yes.
Hebu vuta picha ningekuona kakako kabisa yule. Ingekuwaje? Ingekuwa mtiti.
Nimetoka mwanzoni kukueleza kwamba ikiwa kwenye uhalisia wa maisha kwamba tayari ashakuwa kakaangu, kunakuwa hakuna namna yoyote ile ya kumescape.
Lakini kuna kuchokana.
Yes, kuchokana kupo, kwa sababu hata ndugu wa kawaida wanaoishi kwenye maisha ya kawaida unaweza ukaona ndugu yako ana tabia baadhi ambazo sio nzuri, kwa lazima zitakuchosha. Kwa hiyo hata kama ingetokea Kobisi ni kaka yangu, tuachane na mambo ya kuigiza, na akawa na tabia zake ambazo anazo kama Kobisi, bado ingekuwa haina shida, lakini japokuwa ningekuwa nakwazika. Yes. Yeah.
Watu wanamuona kubwa jinga, kubwa jinga la taifa.
Wao wanamuita Jobless wa taifa na kubwa jinga, majina mengi, lakini nadhani ni kutokana tu na character ameiwakilisha vizuri, kakitendea haki kile ambacho aliandikiwa na mwandishi.
Kuna namna yote anakuwaga na utoto kweli?
Sijapata nafasi ya kukaa naye nje na tukiwa seti, lakini naamini kile anachokifanya ni kutokana na mwongozo wa script, lakini sio maisha yake. Yes, kwa kile alichoandikiwa ndicho anachokifanya. Yeah.
Katika Siwa, Tukae, Mashavu na nani Mwandawa, nani pale anakuchekesha zaidi kwenye sini zao?
Kunichekesha nitakuwa naongopa, lakini nafurahishwa sana na namna ya uwasilishaji wao, haswa B-Star ambaye ni Mwadawa anachokifanya, Siwa, kwa sababu kila mmoja ni watu ambao ni micharuko wote, watu ambao ni Waswahili wote, lakini kila mmoja ana uwasilishaji wa kile alichopewa na mwandishi. Kwa hiyo hawanichekeshi, ila nafurahi namna wanavyowasilisha kile walichopewa na mwandishi. Yes. Yeah.
Kuna namna unafikiri Kombolela inahusu maisha ya watu wanaoishi Tanzania kwa 100%?
Inaweza isiwe 100%, lakini ikawa asilimia nyingi ambazo zinapita 60% mpaka 70% za maisha ya Kitanzania, kwa sababu utamaduni tulionao ni Uswahili ambao ndio maana hata lugha yetu adhimu ya Kiswahili asili yake ni hapa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya kinaweza kawa kikagusa jamii zetu za Kitanzania kwa zaidi ya 60%, kwa maanisha kwamba nusu ya maisha ya Watanzania yanaweza akawa yapo katika uhalisia wa tamthilia ya Kombolela. Yeah.
Na ukipewa nafasi pengine ya katika tamthilia zako zote ambazo umeziigiza, kui underrate ama kuipa na rate Kombolela, utaipa ngapi kwenye 100?
Kwa tamthilia zote ambazo mimi nimewahi kufanya, yani kwamba